EP ya msanii Ibraah tayari imeshatoka na ni msanii ambaye yuko chini ya uongozi wa Harmonize, tunasema kwenye Konde Music, na hiyo ndo ilikuwa ni ahadi yao kwamba mashabiki waweze kuisubiri EP muda wote inaweza ikatoka, na ni EP ambayo iko na nyimbo tano, na nyimbo ya kwanza inaitwa Nani, nyimbo ya pili inaitwa Subila, amemshirikisha mtu mmoja kutoka Nigeria anaitwa Sikiibi, lakini nyimbo ya tatu inaitwa Wawa, amemshirikisha pia mtu mwingine kutoka Nigeria anaitwa Joeboy. Nyimbo ya nne inaitwa Njiwa, nyimbo ya tano inaitwa One Night Stand, hiyo pia amemshirikisha Harmonize, na leo rasmi imetoka, ipo kwenye mitandao, unaweza ukaitembelea kwenye YouTube channel yake ukaweza kuzisikiliza nyimbo zote, zote zimetoka audio, video hata moja bado haijatoka. Sasa hichi ni kitu ambacho watu walikuwa wakikisubiri kwa muda mrefu sana kwamba ikitoka Ibraah atakuja kwa staili gani, atakuja kwa mfumo gani. Lakini mimi nilivyopata nafasi ya kusikiliza nimeona na mawili matatu ambayo na kila sababu ya kuizungumzia EP ambayo imetoka sasa ya Ibraah yenye nyimbo tano. Kiukweli EP hii haijashtua kama vile ambavyo watu walitegemea itashtua sana. Sijui labda kutokana na staili ambayo anatumia Ibraah imeifanya watu wasishtuke sana na ilivyotoka. Lakini pia mapungufu mengine ambayo mimi nimeyaona kwa Ibraah kwamba Ibraah sio mzuri sana wa kuandika, tofauti kabisa na Harmonize alivyo kwenye uandishi. Na hata pia ukitazama EP iliyotoka kwa upande wa pili inayomhusisha binti kutoka Wasafi, yule binti ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ambaye anaitwa Zuchu, ila kwa Ibraah uwezo wa kuandika sijauona mkubwa sana, amekuwa anaandika kawaida sana. Sasa hichi pia yawezekana ni moja kati ya kitu ambacho hakijawashtua watu, kwa sababu walitegemea uandishi wa hali ya juu sana, ila uandishi uliopatikana mle ni uandishi wa ki-underground sana, ni uandishi wa kawaida ambao haujamshtua mtu. Na staili yake ya uimbaji Ibraah ni staili ambayo mle ndani hajabadilika. Labda ukitazama ile track ambayo wameimba na Joeboy kidogo kama imenshawishi ama kidogo kama ina vibe ambalo linaweza likawavutia watu, kwa sababu kuna utofauti umeonekana mle ndani wa Ibraah, tofauti na nyimbo zingine ambazo ameimba za kupoa sana, za kulalamika sana, lakini hii Wawa imekuwa ni nyimbo ya tofauti kidogo na ni nyimbo ambayo ukisikiliza inaleta vibe, inavutia. Lakini tukijaribu kutazama katika mazuri, hii ni EP fulani ambayo itawavutia wanawake wengi sana. Ni wanawake ambao wataipenda kweli kweli. Ni EP ambayo ina dedication nyingi. Wanawake wengi naamini watatumia kama dedication kwenye mambo yao mbalimbali. Haya ndo machache ambayo mimi nimeyaona. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa tu nataka niwasii uongozi ama mashabiki wa Harmonize au mashabiki wa Ibraah kwamba huu ni wakati mzuri sasa wa kutumia nguvu kubwa sana kuipromote EP hii mpaka kieleweke. Sio kwamba tunamwacha anaanza kupambana peke yake. Hapo Ibraah atapotea na atafeli, na EP yake inaweza isiwe na matunda kama watu wasipotia nguvu namna ya kumsapoti Ibraah. Haya ndo machache ambayo mimi nimeyaona, lakini tukitazama kwa upande mwingine kiukweli, EP yake ni nzuri, kuimba anaweza, lakini tu machache ambayo nimeyazungumza ndo haya yanapatikana. Tuna kila sababu ya kusapoti sasa mziki mzuri na tuone tu mwisho wa siku wa Ibraah utakuwaje. Japo zile fununu na tetesi ambazo zinazungumzia Harmonize anataka kumshika mkono Richard Mavoko, tusubiri kwa sababu mpaka hivi sasa hatujapata jibu kamili linalohusisha hili, japo mazungumzo ya chini chini yanaonyesha kwamba hivi karibuni basi Richard Mavoko atakuwa chini ya Konde Music. Asante sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe ili tuendelee kukuhabarisha mambo mbalimbali, habari zilizo ndani na nje ya Tanzania, lakini ziko za burudani, za siasa pamoja na story mbalimbali.
You give me huggy, yeah. You share you there, and if you love me.
Anytime you call me, I go answer. Anything you want, girl, it's fine.